Kama mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia nimepata fursa ya kuchaguliwa na waheshimiwa wabunge kuwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeona leo nizungumze nanyi ili mnifikishie ujumbe kwa Watanzania wenzangu, lakini kwa wana Mbeya wenzangu kwa mambo yale ambayo tunapanga kuanza kuyafanya sasa baada ya kuanza kazi. Kwa hiyo la kwanza kabisa nitoe shukrani kwenu waandishi wa habari kwa sababu mmefanya kazi kubwa sana na sisi kipindi chote cha kampeni wakati tukitafuta hii fursa ya kuwa viongozi hapa Mbeya mjini, na nyie mmefanya kazi nzuri. Kwa hiyo nianze na nyie kwa kuwashukuru sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana wana Mbeya mjini kwa kuniamini kuwa mbunge wao, kuwa msemaji wao, lakini pia kuwa mwakilishi wao kwa yale mambo ambayo wangetamani serikali iwafanyie. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kura nyingi walizonipa na kwa kuniamini huko. Ndio maana tuko hapa leo waandishi wa habari, ili wananchi wenzangu wa Mbeya mjini wafahamu kwamba mwakilishi wao niko jimboni na tuko tayari kwa ajili ya kuanza kazi, na wao wapate taarifa kazi zetu tutazifanya vipi na wao wanaweza kushiriki vipi. Lakini pia kabla sijaeleza hayo mengine yanayowahusu wananchi wangu, nichukue fursa hii kukishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambacho kiliniamini mimi kupeperusha bendera yake. Ni heshima kubwa sana ambayo kilinipa, na nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wangu kuanzia ngazi ya ubalozi, lakini pia mpaka taifa. Wamefanya kazi kubwa viongozi wangu kwa ushirikiano mkubwa sana kipindi cha kampeni, kwa ushauri, kwa uratibu, mambo mengi wameyafanya. Lakini kwa niaba yao wote nimshukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye pia ni rais wa Tanzania kwa uongozi wake na kwa imani yake alionayo kwangu, na hivyo hata amewaaminisha na wengine kuweza kuniamini na kupata fursa hii. Kwa hiyo ninawashukuru wote wote ambao wameshiriki katika zoezi zima la kuhakikisha mimi nafika hapa nilipofika. Lakini ndugu zangu, niseme sasa yale ambayo natamani wananchi wa Mbeya mjini wayasikie. La kwanza kabisa ni kwamba tutakuwa na utaratibu wa kusikiliza wananchi, na kwa sababu jimbo hili la Mbeya mjini ni kubwa kwa maana lina kata 36, kwa hiyo pia wakazi wake ni wengi. Kwa hiyo tutakuwa na siku mbili kwa wiki za kuwasikiliza wananchi, na tutakuwa na maeneo mawili tofauti kwa sababu ya jiografia ya mji wetu huu wa Mbeya. Kwanza tutawasikiliza watu kutoka kwenye ofisi ya mbunge ambayo itakuwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na hao watasikilizwa wakati ambazo ziko karibu na hii ofisi, kwa maana ya watakao kuwa wanatoka Itende, watakao kuwa wanatoka maeneo ya Iziwa, wote watasikilizwa hapo, na maeneo ya Iyela hapo, na kata zote zinazozunguka hapa mjini watasikilizwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na siku itakuwa ni siku ya Alhamis. Wataanza kusikilizwa kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni. Nimeona hili niliweke wazi kwa sababu wakati mwingine wananchi wanakuwa wanatafuta mwakilishi wao wakamwambie wapi wamkute wapi, na nyakati zingine mwingine atasema labda nimepiga simu, simu haijapokelewa, hata sielewi niende wapi. Lakini sasa nimeona mwanzoni kabisa nitangaze huo utaratibu siku ya Alhamis, wananchi wa kata zilizoko huku mjini na pia zile za pembezoni ambazo zinaangukia upande huu, hizo nilizozitaja, watasikilizwa ofisi ya mkuu wa wilaya ambapo ndio itakapokuwa ofisi ya mbunge siku ya Alhamis. Lakini upande wa bonde la Uyole na kata zote ambazo ziko karibu na Uyole watasikilizwa kwenye ofisi za Tulia Trust ambazo ziko pale Makasini. Wao watasikilizwa siku ya Jumamosi, na tumeweka siku tofauti kwa sababu mtu mmoja hawezi kuwa sehemu mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tumeanza kazi na Alhamis ya wiki hii tutaanza kuwasikiliza wananchi kutokea hapo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, halafu Jumamosi watasikilizwa ofisi za Tulia Trust zilizoko Uyole. Sasa utaratibu utakuwa hivi: mbunge akiwepo jimboni atasikiliza yeye mwenyewe hizo hoja za wananchi na kero mbalimbali ambazo wanaweza kuwa nazo, na yeye atazifikisha sehemu ambayo inatakiwa, na yale ambayo yatakuwa ndani ya uwezo wa mbunge basi atayafanya yeye mwenyewe. Kwa hiyo wananchi wafahamu tu kwamba mbunge wao atakuwa anawasikiliza siku mbili kwa wiki. Na pia hiyo siku ya Jumamosi muda ni ule ule kuanzia saa 4 mpaka saa 10 watakuwa wakipata fursa ya kusikilizwa hapo. Sasa hoja wanazoweza kuzileta siwezi kusema ni hoja gani, lakini wanaweza kuleta hoja za kila namna. Sisi kama Kama nilivyosema, tulikuwa wote nyie waandishi wa habari kipindi cha kampeni, tuliahidi mambo mengi yako ambayo sisi wenyewe tunayakumbuka, na kwa sababu tuliyasema wenyewe tunataka kuanza kufanya kazi na hayo. Lakini wananchi wanaweza kuwa na mawazo yao ambayo wanataka kumshirikisha mbunge, wanataka kufanya jambo hili, wana wazo hili la kuhakikisha jiji letu linasonga mbele, basi na hayo pia wanaruhusiwa kuyaleta katika hizo siku mbili kwa sababu watasikilizwa. Sasa mbunge akiwepo jimboni nitawasikiliza mimi mwenyewe, lakini hizo siku hata kama mimi sikuwepo, wasaidizi watakuwepo pale kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi, na hao wasaidizi watanifikishia ujumbe hata nikiwa Dodoma, kwa sababu ziko nyakati ambazo naweza nisiwepo bungeni, lakini nisiwepo jimboni, haimaanishi sasa ofisi zitafungwa hizo siku mbili nilizosema. Ofisi zitakuwa wazi na wasaidizi watakuwepo kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi na kero zao, changamoto zao, lakini pia mawazo yao kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu.